Warahmatullahi wabarakatuh. Utaratibu wetu katika maeneo mengine ilikuwa ni kwanza tunaanza na kusurvey site, alafu baadaye tunapokea taarifa, lakini tupo kwenye site na tumeona tulivyokuja wakati wa kikao tuliweka maturubali kujistiri na jua, lakini kazi hii tumeiona, tunaomba taarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asalamu alaykum.
Katika fedha ambayo mlitukabidhi siku ile ilikuwa 1,813,500. Matumizi, tulinunua mbao za 2x6 futi 280. Hapa kidogo
1280.
kuna nani kidogo, kwa sababu tulilipia za futi 280, lakini mbao zote tulinunua za futi 1280. Kwa hiyo tulipiga hesabu pale itakiwa kama 1,408,000.
408,000.
Sasa tukaona kutokana na pesa ile ambayo mlitukabidhi, tukisema yote tulipie tukalipia 1,400,000 kwenye mbao, mambo mengine tutakwama. Kwa hiyo tukamuomba yule Muislamu mwenzetu Bwana Juma, tukawa tumemlipa shilingi 800,000. Kwa hiyo anatudai shilingi 600,000 na kidogo. Kwa hiyo 800,000 tukawa tumelipa. Hapo hapo kuna vijana ambao walichambua mbao pale, tuliwapa shilingi 5,000. Alafu vijana hao hao walitumika katika kupakia mbao kwenye gari, tukawalipa shilingi 3,000. Gari ambayo tulipata kwa Muislamu mwenzetu pale kubeba mbao kutoka Ngokolo kuja hapa, tulimlipa shilingi 30,000.